Ni miezi 6 sasa imepita tangu tangazo la Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu kupunguza ufadhili wa shirika la msaada wa Marekani USAID, ikiwemo ufadhili wa dawa za ARV kupitia mpango wa PEPFAR. Kutokana na hilo, serikali ya Tanzania ilipanga kuanzisha vyanzo vipya vya mapato vitavyosaidia kudhibiti maambukizi ya ukimwi pamoja na kugharamia bima ya afya kwa wote, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kujitegemea katika ugharamikiaji wa huduma muhimu za afya kwa wananchi. Utakumbuka Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba alitangaza mpango huo tarehe 12 ya mwezi Juni mwaka huu wa 2025 wakati akiwasilisha hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2025-2026 katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mipango hii ya serikali imelileta hadharani Baraza la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi Tanzania NACOPHA kupitia konga za mikoa ya Kanda ya Ziwa walikutana hivi karibuni mkoani Geita kwa lengo la kuishukuru serikali kwa kuendelea kutoa huduma za afua za ukimwi kwa 100%. Mwenyekiti wa Baraza la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi Tanzania NACOPHA, Letia Moris Kapela, alisema wameridhishwa na hatua za serikali ya awamu ya 6 katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi, mbali na mabadiliko ya sera za wahisani kuacha kutoa msaada wa dawa na vitendanishi.
Kuanzia mwaka huu wa bajeti 2025/2026, serikali imeweka malengo ya kimkakati ya kuimarisha uwezo wake wa ndani kujitosheleza kununua dawa za kutosha kila mwaka kwa watu wote walio kwenye tiba na pia wale wote wanaohitaji kupata huduma za upimaji wa VVU, tiba na matunzo. Hii ni hatua kubwa mno katika kujenga uwezo wa nchi kupunguza utegemezi na ufadhili katika mwitikio wa ukimwi nchini. Hii inaondoa wasiwasi na mashaka kwa walio kwenye tiba za ARV kutokupata tiba hiyo baada ya wafadhili kujiondoa au kupunguza ufadhili wao kwenye mwitikio. Uanzishwaji wa sheria za tozo za ukimwi AIDS levy katika sheria ya fedha ya mwaka huu wa fedha 2025/26 ni hatua ya kimapinduzi inayostahili kupongezwa sana, kwani ni jambo lililosubiriwa kwa muda mrefu na sasa itakuwa moja ya nyenzo kuu za kujenga uwezo wa ndani, kuimarisha mfuko wa mwitikio wa ukimwi pamoja na vyanzo vingine kuiwezesha nchi kujitegemea katika mwitikio wa ukimwi. Tunawasihi wote ambao sheria hii imetamka kutoa tozo hii ili kuchangia mwitikio wa ukimwi kufanya hivyo ili kusaidia mapambano dhidi ya ukimwi nchini. Hii itasaidia kujiondoa katika utegemezi usio wa lazima, kuijengea nchi yetu heshima. Uamuzi uliochukuliwa na serikali wa kuona namna ya kuanza kufufua viwanda vya kutengeneza dawa za ARV inawezekana, vitendanishi pia vilivyopo nchini, kikiwemo kiwanda cha kutengeneza dawa kilichopo jijini Arusha, Tanzania. Ni hatua za kupongezwa, kwani yote haya yatasaidia kupunguza gharama za upatikanaji wa dawa hizi na vitendanishi kote kutoka nje. Uamuzi huu si tu utasaidia kujenga uwezo wa ndani kiuchumi, bali pia kupunguza mzigo mkubwa wa matumizi ya serikali ya kununua bidhaa hizo kwa gharama kubwa kutoka nje, bali pia itakuwa ni fursa na hakikisho la upatikanaji wa dawa za ARV wakati wote na kudumisha huduma za tiba katika mwitikio wa ukimwi.
Akizungumzia utendaji kazi wa NACOPHA na mahusiano yake na serikali, Bi Leticia amesema NACOPHA imekuwa ikishirikiana na serikali katika kuhakikisha maambukizi yanapungua nchini.
NACOPHA imekuwa ikiendelea kushirikiana kwa karibu na serikali kuhakikisha huduma za VVU na ukimwi zinawafikia wananchi, kupunguza maambukizi mapya, kuboresha huduma za tiba na matunzo na kupambana na unyanyapaa na ubaguzi. Tukiwa wawakilishi wa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, tunaendelea kujitolea na kushirikiana na serikali katika kuhakikisha tunafanikisha lengo la taifa la kufikia malengo ya 95 95 95 ifikapo 2030. Hadi sasa serikali imefanikiwa kufikia 90% ya watu wanaotambua hali yao ya maambukizi, 98% wapo kwenye tiba, 98% wamefubaza virusi. Hii ni hatua kubwa ya kuipongeza sana, Kupongezwa sana. Tunawahimiza Watanzania tupime, tujue afya zetu, tufikie au kuvuka lengo la 95%.